Hivi kuna watu tayari hii nyuu yao washapanga, washanunua nguo, washapanga plani, washaagizia cha kuagizia nini, tunaenda kujivinjari. Wewe una neema gani ambayo kwamba Mungu amekupatisha leo wataka kwenda kumshukuru? Basi mshukuru kwa mazuri. Au huyo kiongozi akuletea mwimbaji amekufanyia lipi lilokuwa zuri? Kwa nini senti zile asikuletee maji hapo, asikusahilishie mataa zisizime? Tena haswa hii idara ya water supply, mimi inashangaa. Sisi hutoa mafuta hapa Mombasa mpaka Kisumu, na Kisumu iko juu, kwa wasojua Kisumu iko juu. Kisumu kuna bwawa la maji lile ziwa laitwa Lake Victoria. Kwa nini wasitilie pipe ikatoa maji kule mpaka huku? Sisi upeka mafuta mpaka Uganda, kule juu, huku nkushuka. Wasitoe pipe tu moja ikaya mpaka kwetu coast. Mai yale yale ya Victoria ndo yanawafaa Ethiopia, ndo inawafaa Sudani, ndo inawafaa wa Masri. Sisi hatuna manufaa nayo. Hawana akili kweli wa? Nyaka na nyaka Victoria ile hawajaifikiria Mkenya anufaike nayo vipi? Ni moyo hata Kisumu wenyewe kuna shida ya mai. Subhanallah. Sijui ya viongozi utauliwa kwa mikakati gani? Hela sisi wakuwa na shida na mai Kenya ini kungojea mivua Victoria ile jai litele lile. Subhanallah. Kwa hiyo sisi Waislamu, ndugu zangu, unapofanya jambo lolote, tukua kaida, ujue wewe wategemea na lile ulifanyialo. Likiwa lile ulifanyalo walifanya ni kwa mujibu wa dini, ni kwamba wewe tantami ila dini. Ukiwa wewe walifanya lile kwa ajili ya ukabila, tantami ila alqabila, na wewe wajinasibisha na ile kabila. Tujiulize, hii ni New Year, ni upande wetu wa Waislamu au ni upande mwingine? Kila mmoja anajibu, sitaki jibu. Hii ni New Year, ina mafungamano gani na dini yetu ya Kiislamu? Ina alaka gani na dini yetu ya Kiislamu? Relationship ya hii New Year na Uislamu ni katika jambo gani? Nielezee hata jambo moja tu kwa ufupi, nijue angalau. Sasa ujue wewe hili kwao wao washerekea ni kwamba ni mwaka katika miaka ya dini yao, na wewe wausherekea mwaka katika miaka ya dini yao, na wewe umejitegemeza na wao bila wewe kuelewa, bila wewe kujua, na sikuwa hujui na kuwa si huelewi, wajifanya. Wajua kuna watu, kuna aina mbili, kuna yule mtu hajui, kuna na mtu hujifanya hajui, na ndio wingi sisi Waislamu alikuwa sijui hivi. Utanambia New Year alikuwa hujui kwamba si yetu sisi Waislamu hii Happy New Year? Kuna wengine na wao kwambia mbona Waarabu? Yahi, hakuna dini ilikuja ikatwambia pima Waarabu, hakuna dini hiyo, au pima kifanywacho Arabuni. Ha? Sisi tumeambiwa kitabu Allah wa sunnata Rasulillah, ni kitu cha kupimwa Qur'ani au hadithi za nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waarabu watie wenyewe nchi za Kiarabu, si kila lifanywa nchi za Kiarabu la kubalika, lakini wanazuoni wa Arabuni, wanazuoni wa Arabuni huneneshwa, hawaneni. Wale wanazuoni wa Arabuni huneneshwa, yani ona kama leo mimi hii khutba ni yangu mimi, Arabuni hutoi khutba yako wewe, utaletewa, hutonena, yani kama kasuku wale, kama kasuku.